Yusufu, kwema?
Kwema kabisa.
Naona siku hizi wanakuita jina lingine bwana.
E bana, wameamua kuniita Kagoma, sijui kwa sababu gani.
Kwa sababu jina lako maybe linaanza na Yusuf.
Nadhani ni kwa sababu ni wajina wangu, lakini yote kwa yote kila jina lipo kwa sababu. Kwa hiyo mimi nimelipokea.
Umelipokea?
Yeah.
Bwana, siku ya jana kulikuwa kuna ishu kubwa sana kwamba Young Africans wanaonyesha mikataba ambayo Yusuph Kagoma alisign na Young Africans kwa maana ya kwamba pre-contract, lakini pia ikawa ni ishu kubwa kweli kweli. Lakini leo tumeshuhudia Haji Manara, Haji Sunday Manara ni kama kwa washauri Young Africans kuachana na hili jambo na kufocus kwenye mechi ya kesho ligi ya mabingwa barani Afrika. Nataka kusikia kutoka kwako Yusufu, Haji Manara yuko sahihi kwa hili alichokisema?
Exactly, kwangu mimi nadhani yuko sahihi kwa 90%.
Naam.
Kwa sababu jambo muhimu kwanza ni kuhakikisha mechi ya kesho wanashinda ili kuendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri.
Naam.
Na kitu kizuri ambacho zaidi ameshauri ni kwamba tusiashikilie yote mawili kwa pamoja. Ni jambo ambalo ni kama Young Africans wanalilazimisha lifanyiwe maamuzi hata hivi sasa. Unaona? Lakini kwa Haji Manara unamuelewa, amejaribu kutoa yake ya moyoni akiwashauri wa Young Africans pamoja na uongozi wake kwamba ni wakati sahihi wa kutenga muda kuiombea klabu, kuonyesha kwamba tuna uhitaji zaidi mchezo wa kesho kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu jambo la Yusuph Kagoma ni jambo ambalo liko mikononi mwa TFF. Kwa hiyo na ni bado hawajafanya maamuzi. Kwa hiyo mimi nadhani Haji Manara yuko sahihi kwa upande wake, lakini kwangu mimi nadhani kitu kizuri zaidi ni kile ambacho amekigusia kwa maana ya Young Africans, umuhimu wa mechi ya kesho. Namna ambavyo unamtazama anaanza kwenye uwanja wa ugenini, utegemei kama atafungwa afungwe idadi nyingi ya mabao. Utegemei kuona Young Africans akiingia kwenye mchezo akiwa na wachezaji ambao ni kama wako tayari kuonyesha kile ambacho wananchi wanakitegemea kutoka kwao, jambo ambalo linaweza kuwafanya wachezaji wasitimize jukumu mama la kocha. Kwa hiyo kwangu mimi nimemuelewa Haji Sunday Manara na kitu ambacho amekishauri ni kizuri, na nadhani rafiki wa kweli ni yule ambaye anaongea ukweli, unajua. Yani ukiona mtu anakuambia kitu hata kama kitakuuma, huyo ndo rafiki wa kweli. Yeah.
Kwa maana kwamba Yusufu, hili ambalo wamelianzisha Young Africans kuonesha mikataba na kulizua hili jambo kwa wakati huu haikuwa ni wakati sahihi.
Yawezekana ni wakati sahihi, lakini mko kwenye moment za kuitafuta hatua nyingine ya kwenda kwenye michuano ya kimataifa, jambo ambalo naamini ni muhimu zaidi kuliko hiyo Yusuph Kagoma. Unaona? Yusuph Kagoma ni mchezaji ambaye atabaki kuendelea kuwepo na itasubiriwa hadi pale ambapo maamuzi yatatolewa. Lakini kwa mechi ya kesho, manake kama unaanza vizuri kwenye uwanja wa ugenini, sio tu unapata ule ujasiri wa kuja kuimaliza mechi nyumbani, lakini unawafanya pia hata mashabiki kuona kwamba timu yetu imeanza vizuri kwenye uwanja wa ugenini, tunapaswa kwenda kujitokeza kwenye uwanja wetu wa nyumbani kwenda kumalizia kile ambacho wachezaji walikianzisha kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo mimi nadhani Haji Manara alikuwa sawa kwa kile ambacho amekizungumza, lakini pia nadhani ni namna tu ambavyo kila mtu analitafsiri hili tukio, unaona. Ukilifuatilia hili jambo kwa undani, yawezekana muda mwingi sana ukalitumia kwenye hili jambo, yani muda wako mwingi sana ukajikuta unalitumia hili jambo. Kwa namna ambavyo mimi nimefuatilia, exact ni kweli kwamba Young Africans walikuwa wa kwanza kumapproach Yusuph Kagoma, na ndio maana hata Kagoma pia alilithibitisha hilo kwamba ni kweli Young Africans walinifuata, tukasaini mkataba wa awali kwa maana pre-contract. Kitu ambacho kilikuwa kimebaki ni kurudiana tena kumaliza kile ambacho walikianzisha, kwa maana yale mazungumzo ambayo walianza ulikuwa sasa ni wakati wa kwenda kuyakamilisha, kwa maana wakiwa wamepangiana tarehe ya Yusuph Kagoma kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam ili kulimaliza hilo jambo. Lakini kilichotokea ni kwamba wakati huo Yusuph Kagoma anawasubiria Young Africans. Young Africans kwanza walionyesha kwamba ni kweli wanamhitaji Kagoma, lakini sio kwa nguvu kubwa sana kama ambavyo walikuwa wanamhitaji huyu kiungo wa Duke Abuya. Yes. Ni kweli walikuwa wanamhitaji Yusuph Kagoma, lakini nguvu ambayo waliitumia kwa Duke Abuya haikuonekana kutumika zaidi kwa Yusuph Kagoma ambaye ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kumapproach. Kwa hiyo wakati Kagoma anasubiria sasa Young Africans waweze kurudi kwa mara ya pili, Simba wakawa wamefika pia, wakafika ile hela ambayo Yawezekana Yusuph Kagoma alikuwa anahitaji ama kutokana na ushawishi ambao Simba waliufanya kuona kwamba Young Africans wanaweza kumpata Yusuph Kagoma, wakaongeza idadi kubwa ya pesa ambayo ilimfanya Kagoma aweze kuridhia. Lakini pia kitu kingine ambacho Young Africans walikifanya wakati wanamapproach Yusuph Kagoma, timu yake haikuwa na taarifa zake, kwa maana hawakuwa wana zile taarifa kwamba Young Africans wanamhitaji Kagoma. Unaona, kitu ambacho kiliwafanya baada ya Simba kuja kumhitaji Kagoma, timu yake ikaona ni wakati sahihi sasa wa kufanya biashara ambayo ya kumuuza mchezaji kwenda Simba, lakini pia Kagoma kukubali pia naye kwenda Simba. Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa ni kwamba Simba amefika pesa ambayo timu ya Kagoma ilikuwa inahitaji, na tayari timu ya Kagoma kwa maana ya Fountain Gate haikuwa na taarifa kwamba Young Africans wanamhitaji Yusuph Kagoma. Sasa baada ya hapo biashara kukamilika kwamba Kagoma anaenda Simba, Young Africans wanapata taarifa kwamba tayari ile kwa maana Kagoma anawapigia simu bana. Kwa sababu ilikuwa ni bado siku mbili sasa Yusuph Kagoma aje kukamilisha ile dili. Anawapigia simu, kwanza akawa anatafutwa apokei simu, hapatikani. Baadaye akaja kukupokea simu akawaambia nimesha saini kwenye timu nyingine, kwa sababu kwa muda ambao tulikubaliana na kiasi cha pesa ambazo tulikubaliana, kuna timu imekuja kutoa pesa zaidi ya ile ambayo mmenipa. Kwa hiyo mimi nimefanya maamuzi ya kwenda hii timu ambayo ni timu yangu kwa sasa naweza kusema. Kupeleleza wakajua ni mbaya wao, kwa maana ya mtani wao Simba Sports Club. Sasa hapo ndo shughuli ilipoanzia. Lakini mimi nadhani hadi hivi sasa yawezekana kila mmoja yuko sahihi kwa upande wake. Lakini tukija sasa kwenye misingi ya mpira na sheria za mpira zinasema kwamba mkataba wa awali sio tatizo. Kwa maana unaweza kusaini mkataba wa awali na bado ikaja timu nyingine kukamilisha mkataba na ikawa inakubalika kwenye hiyo sheria kwa maana ya TFF. Tumeona kwa Prince Mpumelelo Dube anamaliza mkataba Azam FC, walikuwa tayari wanampa mkataba wa awali miaka miwili. Young Africans akaja kumuhitaji Prince Mpumelelo Dube, wakatoa ile pesa wakawa wamemsaini, kwa maana Dube akaamua kwenda Young Africans kutokana pia ule ni mkataba wake wa kwanza, kwa hiyo haimzuii yeye kuendeleza mazungumzo na timu zingine. Basi baada ya hapo tuliona kesi ikaenda TFF, baadaye Prince Dube akawa ameshinda na akarudi akaambiwa akazungumze na Azam vizuri ili aweze kurejesha zile pesa za awali ambazo alichukua. Kwa hiyo kwangu mimi hadi hivi sasa yawezekana Simba wako salama kwa sababu ya kile ambacho kilitokea kwamba Kagoma alisaini mkataba awali na mchezaji mwenyewe ameridhia, amekubali hilo, lakini Simba alienda kumaliza biashara ikiwa inawahusisha Kagoma pamoja na timu yake. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni jambo ambalo linahitaji tu tamko kutoka TFF kwamba ni yupi ambaye anapaswa kuendelea kuwa na Yusuph Kagoma na ni yupi ambaye alifanya makosa. Lakini yote kwa yote, kama itatokea Simba sasa wanashindwa kuendelea kuwa na Kagoma, kwa maana haki ikawa ni namuhitaji Yusuph Kagoma aende Young Africans, manake pia hata uongozi wetu wa TFF sitaki kulaumu, lakini utakuwa umefanya makosa makubwa, kwa sababu haiwezekani tayari mchezaji ameshaanza kucheza kwenye timu ambayo yupo hivi sasa kwa maana ya Simba, na ili mchezaji aanze kutumika kwenye timu yote lazima taratibu na kanuni, sheria zote ziwe zimekamilika, kwa maana vile vyeti, leseni ya mchezaji, lakini pia hata listi za mkataba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinawekwa wazi kwa TFF. Kwa hiyo kama itatokea Simba wanamkosa Yusuph Kagoma, sio tu Simba ambao watapaswa kulaumiwa, lakini pia hata uongozi wetu kwenye hii ngazi ya TFF utakuwa na makosa makubwa. Yeah.
Kwa hili ambalo linaendelea kwa sasa, unatamani kuliona likiendelea au likiisha? Tumemshuhudia Lameck Lawi kwa siku hii ya leo, mechi dhidi ya Coastal Union na Mashujaa, amekuta pale anacheza pale, ni kama Simba ameamua kulimaliza. Kwa upande wako, unadhani swala hili liendelee au liishe kibusara zaidi?
Mimi nadhani ni wakati sahihi wa kulimaliza ili mambo mengine yaendelee. Unajua mnavyokuwa mna yani mko reaction kutazama jambo moja, kuna wakati pia inachosha. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa Simba pamoja na Young Africans Wakiongozwa na TFF kulimaliza hili jambo, lakini ili limfanye pia mchezaji awe huru kuonyesha kile ambacho anacho. Kwa sababu kama hili litaendelea, maana yake kuna wakati Kagoma hatocheza kwenye mechi ambazo zinamhitaji yeye kucheza, jambo ambalo tutakuwa tumemzuia Kagoma kuendelea kucheza, kitu ambacho kwa mchezaji sio sawa, kwa sababu mchezaji anavyokaa kwa muda mrefu hajacheza, viko vitu vingi sana ambavyo vinapungua kutoka kwake, kwa maana ya ile fitness level ya kiuchezaji wake inaondoka, lakini pia hata baadhi ya vitu ambavyo alikuwa na jiongezea yeye binafsi, ukiachana na kile ambacho kocha anampa, tayari vitaanza kumtoka kwenye kile kipaji alichonacho. Kwa hiyo mimi nadhani hata ikitokea hivi sasa, ili jambo ni kwangu mimi natamani liishe, ili tuendelee kuona matukio mengine ambayo yanafuata.
Mchezo unaofuata Young Africans siku ya kesho dhidi ya CBE kwenye Champions League. Timu ya taifa, wachezaji wa Young Africans takriban 14 walikuwa kwenye timu za taifa na sasa wanakwenda kukutana na CBE ya kutokea pale Ethiopia. Unaiona Young Africans ikifanya vizuri katika mchezo huu licha ya wachezaji 14 kuwa nje ya kikosi?
Ni mechi ya kimataifa ambayo inamhitaji mtu kuianza safari yake kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa maana kama unaanza kufanya vizuri kwenye uwanja wako wa nyumbani, yawezekana ukawa kwenye sehemu salama. Lakini pia ni mechi ambayo kwa nyumbani na ugenini itakupa hatua ya wewe kwenda kwenye ngazi inayofuata, kwa maana hatua ya makundi. Lakini pia ni mechi ambayo inamkutanisha Yanga ambayo ipo kwenye ubora mkubwa. Yanga ambaye mimi naamini hata ikitokea Miguel Gamondi anakosekana kwenye technical bench, wakamsimamisha tu Ally Kamwe, timu inaweza kwenda kushinda vizuri tu kutokana na ubora wa wachezaji ambao wako pale Young Africans. Ni moja kati ya wachezaji ambao hakuna timu yoyote kwa barani Afrika haitamani kuwa na miongoni mwa wachezaji ambao tunawaona kwenye kikosi cha Young Africans. Zaidi ni mechi ambayo inakwenda kuamuliwa kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na natamani sana kuenda kuona mechi ya kiushindani ambaye itamfanya CBE kuweza kwa maana ili ashinde itahitaji kutoka kufunga safari kutoka kwenye lango lake kumwelekea Young Africans ndio aweze kushinda. Jambo ambalo limekuwa ni athari kubwa sana pale ambapo unakutana na Young Africans ukakubali kupishana nayo. Hapo ndo madhara ambapo huwa yanaanzia. Lakini kitendo cha baadhi ya wachezaji kuwa kwenye national team zao haiondoi kile ambacho Young Africans wanacho kwenye msimu huu, kwa maana kwenye michuano ya kimataifa. Yawezekana tukaona kitu cha tofauti zaidi, kwa maana kocha kwanza na baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa kwenye mipango ya national team. Lakini pia itategemea ni kwa namna gani ambavyo wachezaji watakuwa tayari kutoa kile walichonacho. Kwa maana ni kweli ulikuwa kwenye national team, lakini bado nakuhitaji. Kama utanipa kile ambacho nakihitaji kwenye uwanja wa mazoezi, nafasi utapata. Lakini kwa aina ya ushindani ambao uko Young Africans, idadi kubwa ya wachezaji ambao wanao wenye ubora wa kufanana, sioni kama inakwenda kuwa athari ya Young Africans kuwazuia kuweza kufanya chochote kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mechi ambayo Young Africans, mimi nitashangaa kama Young Africans hatopata matokeo kwenye uwanja wa ugenini, kutokana na kwamba ana kila kitu cha kumfanya yeye ashinde mechi.
Nikushukuru sana.
Asante.